Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika siku hii ya leo, siku ambayo ni adhimu kabisa, siku ambayo tumempata mgeni ambaye pia ni adhimu kwetu kwa kuja kutembelea kuona SMV ni kina nani, wako wapi, wanafanya nini, na kwa kuwa pia amekuwa ni mdau wetu mkubwa sana. Kwa hiyo leo tunashukuru sana kwa kufika kwake. Sheikh, tunakushukuru sana, karibu sana katika taasisi yetu ya SMV. Na kama ambavyo mnavyojua, mwaka huu ni mwaka 2022, ni mwaka ambao SMV Health Center inatimiza miaka 10. Kwa hiyo tuko katika miaka 10 ya kusherehekea uwepo wa kituo chetu cha kwanza kabisa cha tiba za Kiislamu kinaitwa SMV Health Center ambacho kipo hapa Ilala, na mimi mzungumzaji naitwa Dr. Mwimbe Juma ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi hii ya SMV, yani Sunshine Muslim Volunteers. Kwa hiyo niwakaribisheni wanahabari nyote kwa uitikio wenu, kwa kuja kwenu, kuja kushiriki na sisi ili tuweze kuwahabarisha wananchi kuhusiana na uwepo wetu sisi kama SMV na ujio wa shekhe katika kituo chetu. Tunataraji kwamba mtakuwa mmetembea na mmejionea na mtakuwa angalau mmepata picha ya nini SMV na kile ambacho tunachokifanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Na sasa nimkaribishe shekhe kwa kuwa yeye ndio mzungumzaji mkuu kwa siku hii ya leo, aweze kuzungumza japo mawili matatu, alafu baada ya hapo tutaangalia kama kuna mwingine anaweza akachangia naye pia akachangia. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi, ndugu wa Tanzania, leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Tuko ndani ya jengo la SMV Health Center liliopo hapa Ilala, maeneo ya Bungoni. Binafsi kama kiongozi mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, nimeamua kufanya ziara kuja kutembelea kituo hiki cha afya cha SMV kwa ajili ya kuja kukiona vizuri, maana SMV niliyokuwa naijua mimi ni ile iliyokuwa pale mtaa wa Kigoma na Bukoba hapa hapa Ilala. Tangia kituo kihame sijajaliwa kuja kufanya matembezi. Hakika leo nimefurahi sana kuona kwamba katika kuhama kwa SMV wamejaliwa kupata jengo kubwa la ghorofa 4 ambalo mashallah lipo barabarani kabisa, barabara ya Uhuru hapa hapa Ilala Bungoni. Mpenzi mtazamaji Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ningelipenda niwakumbushe mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu 2022, kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ndani ya uwanja wa Mkapa katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, nilisimama kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kutangaza hadharani kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia mashindano haya ya 22 tumependa kutoa huduma ya kijamii kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito na gharama zao za kujifungua Al-Hikma Foundation tutazibeba kwa 100%. Na tukachagua SMV Health Center ndiyo kituo ambacho tumekielekeza wajawazito 100 wa Kitanzania wenye hali duni wasiomudu gharama za kujifungua waje katika SMV Health Center. Kwa nini tumechagua SMV Health Center? Tumechagua SMV kwa sababu Ni kituo cha afya kinachodili na akina mama na watoto. Hii maana yake mjamzito akija hapa kujifungua, moja kwa moja atakutana na madaktari, wauguzi, wakunga ambao ni akina mama wenzao. Hizi habari za mwanamke kufunuliwa na mwanaume hazipo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, napenda ni kuhakikishia kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation ikiahidi inatimiza kwa idhini ya Allah. Hatukuongea kwa bahati mbaya, tumeongea hali ya kuwa tumejipanga, na ndio maana leo tena tumerudi tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 kuendelea kuwakumbusha Watanzania juu ya ofa yetu, kwa sababu muitikio kidogo umekuwa ni hafifu. Tarehe 18 siku ya pili, siku ya Jumatatu, walikuja akina mama takriban 40 mpaka 50 kuitikia wito wetu. Watu walijaa hapa, lakini kutokana na vigezo na masharti tulivyoviweka, wote hawa walijikuta pengine vigezo na masharti havijatimizwa na wao. Alhamdulillah, mpaka sasa wanawake wajawazito waliotimiza masharti na vigezo vyetu ni akina mama ngapi, dokta?
24,
Akina mama 24, na tayari mmoja amekwisha jifungua mtoto wa kiume hapa hapa katika kituo cha SMV. Kwa hiyo 24 jamani, ukitoa 100, 100 ukitoa 24, wanaobakia takriban
76.
76. Hao waliosalia ni wengi. Tunataka msitunyime thawabu. Njoeni musikilize masharti na vigezo tulivyoviweka. Yani zoezi hili laiti tungelisema ni holela, halina utaratibu wowote, watu wangejaa mabilioni na wasingeweza kuhudumiwa, na hakuna jambo ambalo halina utaratibu, ndugu zangu. Kwa hiyo kama Sheikh Kishki na kama mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano ya Afrika ya Qur'ani tukufu, nimerudi tena kuambia jamani, tuko serious. Lengo letu kusaidia jamii ya Kitanzania pasina kuangalia dini wala itikadi wala rangi wala kabila. Katika suala hili la kijamii, suala la kusaidia kina mama wajawazito, Uislamu unatuambia hatupaswi kuangalia dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, njoeni tena katika kituo hiki cha SMV. Al-Hikma Foundation imetoa ofa kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito, gharama zao za kujifungua chini ya usimamizi wa madaktari bingwa akina mama wenzao, basi Al-Hikma ndiyo tumesema tunabeba. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuipongeza kituo cha SMV kwa kufikisha miaka 10 tangia kianzishwe. Na niseme ya kuwa ndugu wa Tanzania, SMV binafsi ninaipenda na ninaijua, na ndio maana ilipokuwa katika mtaa wa Kigoma na Bukoba hapa hapa Ilala, mara kadhaa nimeweza kutembelea na hata familia yangu kuwaleta kwa ajili ya matibabu mbalimbali. Hivyo basi, wito wangu, tulete familia zetu, akina mama wajawazito na hata wasiokuwa wajawazito. SMV inatibia takriban magonjwa mbalimbali, ili akina mama wapate stara, wapate kustirika, wakichekiwa, wakitibiwa, wakiambiwa hebu vua baibui, waambiwe na akina mama wenzao. Wanaume wenye wivu, huu ndo wakati sasa wa kuleta wake zetu katika kituo hiki cha SMV. Ama ikiwa utaridhia mke wako kushikwa shikwa na mwanaume mwenzio, basi hii inakula kwako na ni hasara kwako. Baada ya kusema hayo, niseme tuna masharti na vigezo. Naomba nimpe katibu Wa SMV, yeye na wenzake watusomee masharti, taratibu na vigezo tulivyoweka, ili atakayetusikia sasa ajue kwamba haya masharti tunaweza tukayamudu kwa namna moja ama nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo Sheikh ametoka kuzungumza, kwanza tumshukuru sana kwa maneno yake mazuri ya kutupa faraja. Lakini niseme tu kwamba masharti au vigezo ambavyo tumeviweka ni vya kibinadamu katika kujaribu tu kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tuka control yupi ambaye anayeweza kuja kuhudumiwa, kwa sababu tunajua ukiweka vitu ambavyo havina control mechanism mara nyingi sana huwa wanaweza wakaingia wale ambao hata sio. Kwa hiyo tukaamua kuweka hivi vigezo. Ni vigezo ambavyo ni rahisi sana. Cha kwanza ambacho ni kikubwa ni either huyu mwanamke ambaye atakayekuja kwanza awe ni mjamzito, lakini baada ya kuwa mjamzito awe ni maskini au fukara, yani kwa maana asiyejiweza au asiyekuwa na uwezo. Lakini kitu kingine ni mtu ambaye, mwanamke ambaye atakuja na barua kutoka kwa kiongozi wake maeneo anakoishi. Tuna prefer sana mtu aje na barua either ya imam au ya serikali ya mtaa wake, ikimuonyesha, ikimthibitisha kama kweli huyu mtu ana uhitaji na anaweza kapata hii huduma ambayo inatolewa sasa hivi. Lakini pia kigezo kingine ni kwamba huyu mwanamke tunahitaji mwanamke aliye katika ndoa. Tunafahamu ndoa zipo za aina nyingi, kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa za msikitini, kuna ndoa za kanisani. Zote hizi zinakubalika. As far as utakuwa uko katika ndoa, tunakuruhusu. Hatuhitaji kuja mwanamke ambaye hayumo katika ndoa. Lakini kingine ambacho ni cha msingi, tungependa kuona wanawake ambao wanajifungua kawaida na si mwanamke ambaye tayari anajulikana kwamba yeye anajifungua kwa operation, kwa sababu gharama ya operation ni kubwa ukilinganisha na ile kujifungua kawaida. Kwa estimation tulizozifanya sisi, mtu akifanyiwa operation moja kwa hii program, akifanyiwa operation moja anakuwa amechukua huduma za kina mama watatu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tuwahudumie kina mama wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tupate wanawake ambao wanakuja kujifungua kwa kawaida. Lakini iwapo huyu mama ambaye tayari anajulikana anajifungua kawaida, akawa wakati wa kujifungua kwake, wakati akiwa na uchungu, akapata kitu kinaitwa kwa mfano ile obstructed labor, yani akapata ugumu katika kujifungua, na madaktari wakamchunguza wakaona kwamba huyu hawezi kujifungua kwa kawaida, yani inampasa kufanyiwa operation, huyu ataingizwa kwenye operation. Kwa hiyo kama ni mama ambaye alikuwa anajulikana zamani anajifungua kawaida, lakini alipokuja hospitalini ikagundulika kwamba ni lazima afanyiwe operation, huyu atafanyiwa operation hapa hapa kwetu. Kwa hiyo hivi ni vigezo vichache ambavyo tumeviweka na tunawakaribisha sana watu waweze kuja, akina mama ambao ni wajawazito. Ni vigezo ambavyo vinawezekana kabisa mtu kuvifikia iwapo mtu huyu atakuwa na nia. Kwa hiyo kwa uchache kabisa niseme hayo. Pengine kama kutakuwa kuna maswali hapo baadaye tutakuja kuyajibu inshallah. Karibuni sana.